Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Habari za saizi Babla?
Sidhani kama uko hapa kwa ajili ya salamu. Hebu sema kilichokuleta.
Okay, kilichonileta nataka tujadili baadhi ya mambo kuhusu Abigail, manake kuna baadhi ya mambo namuona hayuko sawa na simuelewi kabisa.
Tunazungumza kuhusu Abigail. Wewe ulikuwa hujui kama yule ni mke wa mtu. Ulikuwa unajua kabisa ni mke wa mtu, lakini ulimshawishi atoke kwenye ndoa yake na ukaenda kuishi naye. Sasa hivi tunajadili nini?
Lakini hayo yalikuwa maamuzi yake na utabaki kwa dada yake tu. Kwa hiyo kama naona kuna mambo hayaendi sawa, si dhambi kuja kuomba ushauri kutoka kwako.
Hivi unajisikia unachosema? Mimi nadhani umekuja kunipotezea muda tu hapa. Hivi wewe kwani hujaenda shule? Hata kama hujaenda shule huwezi kujua kama ulikuwa unafanya kosa. Kuishi na mke wa mtu. Kwa hiyo kwa maana nyingine unataka mimi nibariki kosa. Yaani mimi niendelee kubariki kitu ambacho mnajua kabisa mnakosea, na kati mimi namjua yule mume wake ni nani. Na ulikuwa wapi siku hizi kuomba ushauri?
Lakini ungenisikiliza kwanza Babla.
Sina muda wa kusikiliza. Kwanza hivyo unavyoniona nilikuwa natoka, unanipotezea muda. Umekuja kunipotezea muda, si ndio?
Nisikilize hata kidogo.
Mlango ule pale. Get out of my house.
Okay. Habari yako Lamek? Nasikia kuja kunitafuta ofisini, uko na shida gani na mimi?
Brother, kwa kawaida huwa nikipiga hatua moja mbele huwa sipendi kurudia. Nishakuletea ujumbe wangu. Bila shaka umeshaupata, si ndivyo?
Kwa bahati mbaya ama nzuri ujumbe ulionipatia nime misplace. Sasa ni kwa kuwa tumekutana face to face. Ni vyema ungeniambia tu ujumbe ambao unataka niupate.
Nadhani nimeshajieleza vizuri sana. Kama ujumbe wangu hujaupata, hilo halinihusu na sio kosa langu, na sihusiki tena kwa ajili ya hilo. Ila kuna kitu nataka nikuahidi. Ipo siku moja utamleta kwangu kwa kutumia gari yako private.
Lamek. Kumbe umeshafika.
Naam.
Hebu twende naye tukaongea, acha kuongea na watu ambao wamesoma wakaenda shule na vyeti wakapata, lakini mpaka leo they act like totally stupid people.
Okay. Nilikuwa nataka tu atambue ukweli. Nadhani nitakuwa umeutambua sasa.
Okay, let's go. Karibu.
Asante.
Karibu Kai.
Asante.
Haya, hebu niambie umefikia wapi? Maanake mimi unanichanganya sana hasa katika hili swala la kununua nyumba ya Abigail.
Naweza kusema kila kitu kiko under control. Na ninajua Abigail hawezi kuwa na mwanaume mwingine na akamweza zaidi yangu mimi.
Pamoja na hayo, mimi bado swala la nyumba linanichanganya sana. Hivi nini intention yako kufanya vile?
Kwani wewe wasiwasi wako ni nini? Hivi unahisi naweza kumkomoa mwanamke nimpendaye?
Sina maana hiyo.
Na ninajua unampenda sana. Na akiwa na wewe huwaga ananyooka sana. Ila wewe huoni kama unazidi kumchanganya hasa katika hili swala la nyumba?
Unanielewa vibaya. Lengo langu ni kumfanya asiweze kunifuta mapema katika akili yake. Na ili ufanye hivyo si rahisi, ya kupasa uweze kumnyang'anya kitu kikubwa katika maisha yake.
Lakini kuna leo na kesho. Kama ukitokea kitu chochote kibaya, wewe huoni kwamba atakuchukia maisha yake yote?
Kama nilivyosema mwanzo, kila kitu kiko under control. Hivi unahisi naweza kuchelewa mpaka ikafikia huko kweli?
Wewe una guarantee gani na maisha yako?
Katika hilo naweza kusema ninayo, na wala sina shaka juu ya hilo kabisa.
Okay.
Hello?
Hello. Mambo Jordan. Anyways, mi nataka tu kukuambia kwamba ile barua ulioandikiwa na mume mwenzio mimi ninayo.
Wewe umeipataje hiyo barua?
Hilo swala muhimu bwana. Cha muhimu sasa. Ule ujumbe wote ulioandikiwa mule mimi nishaujua. Upo. Sasa mimi nataka tu kukuambia pole. Yaani pole sana baba. Manake huna bahati ya kuchagua. Yaani huna hata suna, hata robo ya bahati. Pole babu we. Jordan.
Linda. Nimefuata hiyo barua.
Kwa hiyo wewe unafikiri ukiingia humu ndani bila kugonga wala kunisalimia atakuogopa?
Hebu nikuulize swali. Tangu umeanza kusalimiwa umepata faida gani? Sikia Linda, sikuja hapa kuimba ngonjera au kucheza nyimbo za kanisani. Ninachohitaji ni barua tu kwa sababu inanihusu mimi hapa.
Sikupi. Na siwezi kukupa. Ila kama kweli unaitaka labda nikupe version nyingine.
Kwa sababu zipi hizo?
Nimeisoma tena vizuri. Nikaichana chana na kuichoma. Upo. Ila kama kweli unaitaka hiyo barua, nibebe mimi, ondoka na mimi. Kwa sababu maudhui yote, yani yote yale uliyoandikiwa yapo hapa kichwani.
Yaani nikuchukue wewe, nikupeleke wapi? Sikiliza wewe, wewe mwanamke wewe utakuwa na utindio wa ubongo kichwani mwako. Wewe sio mzima Linda, wewe ni kichaa kabisa. Wewe nikupeleke wapi mimi?
Jordan. Jordan. Tatizo lako wewe, ukiambia ukweli hutaki. Mimi nimekuambia ukweli. Kama unataka kweli, hiyo barua nibebe mimi kama ilivyo mzima mzima. Nichukue baba twende. Niambie tu nichukue pochi yangu tuondoke. Naomba barua, naomba barua yangu. Yaani yapata juta. Tikisha tikisha.
Jeni.
Yes boss.
Abi hajarudi nyumbani kabisa.
Hapana, hajarudi. Kwani hamjawasiliana toka alipotoka?
Hapana, tujawasiliana naye. Ila najua alipo, sema sitaki tu kwenda kumfuata kwa sababu tuligombana na
Lakini bosi, samahani. Huhitaji msaada wangu kuhusu tabia zake. Ndio maana naona anakusumbua sana.
Yaani wewe, yaani mtu anisumbue mimi, halafu nihitaji msaada kutoka kwako. Ah, niambia unataka kunisaidia kitu gani?
Ah, samahani, usinielewe vibaya. Namaanisha msaada kuhusu tabia zake.
Ndio maana nauliza unataka kunisaidia msaada gani?
Wewe nipe ruksa yako tu, alafu mimi nitajua cha kufanya.
Okay, basi waweza kufanya kitu chochote kile kwa sababu mimi kuna kuelekea huku jeni naelekea kushindwa kabisa.
Okay, pole sana.
Ah, wife material. Muda huu uko hapa na hauko na mpenzi wako, vipi tena?
Lamek, let me tell you something. Sawa. Mimi Abigail, okay, nipo free kufanya kitu chochote kwa uhuru wangu kwa sababu sipo tena katika himaya yako. Yaani sipo katika kifungo chako. Alafu kwa nini bado unaendelea kunifuatilia fuatilia? Wanawake wote hapa duniani huwaoni au?
Kwa sababu najua hata wewe sometimes huwa unanimisi. Si ndivyo mpenzi wangu?
Oh, please stop it. Back off. Nitakupasua na chupa sasa hivi.
Ah, sasa sikiliza, samahani. Sikuja kwa ajili ya kuleta ugomvi hapa. Ila nitaka kujua mzigo wako umeupata. Kama unataka kunijibu sawa.
Hivi utaacha lini kunifuatilia? Hmm? Huo mzigo nimeuacha. Haya, nenda kachukue takataka zako.
Okay. Ngoja nikuache. Ila ningependa kukushauri ungeenda kwanza kuufungua ule mzigo ujue nini kilichoko ndani. Nikutakie jioni njema.
Ah, brother vipi?
Salama. Tunafahamiana?
Ah, hapana. Unajua umeingia mara moja tu pale ndani alafu ghafla nikaona wewe na ule binti mnazozana zozana pale kidogo. Ah, sasa ulipotoka nikasema si vema nije hapa kidogo nijue. Ah, kwani kuna tatizo pale ndani?
Ni jambo la kawaida tu. Kama una mpenzi, nadhani si kitu kipya kwako.
Ha! Ina maana na wewe huyu ni mpenzi wako? Huyu mwanamke mbona ana kiranga namna hiyo jamani? Maana mara nyingi mimi nikienda sehemu tofauti tofauti kama hizi za starehe starehe, namkuta yuko na wanaume wengi wengi wengi. Sasa unanishangaza kuniambia na wewe ni mpenzi wako yule.
Brother, na mambo mengi kidogo.
Ah.
Haya, niambie umefanikiwa?
Sio kufanikiwa tu, tena na bonus juu.
Ni kitu gani hasa kilikupa ujasiri ufanye kile ulichokifanya mbele ya bibi wangu?
Unafikiri nazi naweza kushindana je?
Kitu kikiwa kwenye mikono ya mtu mwingine unakuwa huna nafasi ya kufanya chochote.
Hii fedhea tuitafutie ufutio wa kuifuta nayo, maana ilikuwa ni fedhea ya mwaka.
Nimekuja na hii barua kama taarifa ya kuhama hapa baada ya siku 3.
Mbona mwanzo uliongea vitu tofauti kabisa?
Lakini najua ukweli kwa sababu unataka kumdanganya professional.
Ni kitu gani kinaendelea?
Sisi wageni wako.
Najua kila. Hawa wageni nimeshafika.
Nataka tunachokitaka.
Hivi nyie wanawake wengine hamjui mnataka nini kwenye maisha yenu?
Najua swali tulipatia tu utatuzi, wala usijali kwa sababu ulishaniambia before.
Ayo,